Mambo ya kuzingatia ili kuingia katika msimu wa utendaji wa kimungu. Usiyakumbuke mambo ya nyuma. Na lile neno anaposema usiyakumbuke mambo ya nyuma, kwa lugha nyingine pia anakwambia usiyafanyie kazi, usiyaishi, usiyatafakari. Na mengine yanaumiza sana, na mengine yanakatisha tamaa, na mengine yalimaanisha kukukalisha chini. Kadiri unavyozidi kuendelea kuyatendea kazi mambo ya nyuma, ndivyo ambavyo spidi yako ya kwenda kwenye msimu mpya wa kutenda na Mungu inapungua. Lakini jambo la pili, ili kuingia kwenye msimu wa kutenda pamoja na Mungu, fanyia kazi hali ya moyo wako. Hakikisha katikati ya misukosuko, katikati ya misimu ya ugumu, moyo wako hauondoi ile hali ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Hakikisha unaendelea kumtukuza Mungu, unaendelea kumshukuru Mungu, unaendelea kumwabudu Mungu na unaendelea kumwinua Mungu. Moyo wako uwe ni kituo cha ibada.